Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Alafu moja kwa moja Mheshimiwa Gulamali kwa niaba ya uongozi atatoa speech yake.
Mheshimiwa Gulamali, karibu hapo ukiongozwa na mzee wetu,
Pastor GAMONDI ameomba aje hapa mbele.
mlezi wetu Mr.
Wewe Musa, nishakuelekeza mwanangu, hapa kelele mimi nimeshika kamera niko mbele.
Gamond, please come forward, the captain team. Mwamnyeto, Ibrahim Mwamnyeto available as Isa Job, Captain. Captain Isa Job, wherever you are, please come forward.
Mwita. Unaangalia keki vizuri, GAMONDI mwenyewe kapiga.
Yaani Isa Job anajua Kiingereza. Natoka Morogoro ni Kiingereza nikijua sasa hivi.
Yes,
Okay. Yes, yeah. If you want to get a good photo, please just come in this position. Usiro, push the cake.
Sasa MC Mwita, keki inakwenda kukatwa, wakati inakatwa,
Hebu naomba tupige makofi mengi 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 wakati anakata. Simameni, simama, simama. Makofi mengi na vigelegele.
Keki ya ubingwa miaka 30.
Makofi yake.
Keki ya kwanza na Basta kama mwamini.
Yes.
Always kazi.
Piga vigelegele, vingi na makofi.
Tuangalie vipande vidogo vidogo.
Tuliambiwa tusimame dakika 30. Agamondi yuko hapa. Yake kidogo vibaya.
MC Mwita, kwa sababu ni muda mwezi kula mandazi pale.
Hawezi Agamondi. Yes.
Unaonaje Mheshimiwa Gulamali awe anazungumza?
Mheshimiwa Gulamali, karibu sasa.
Wakati wa tuendelezi pale au wamesimama hapo wanasubiri kulishwa, Gulamali aongee sasa.
Karibu pale. Yes, kwa ufupi sana.
Yes.
Hiyo nasema.
Sasa kama kusudi, nikimaliza keki na wewe maliza kuzungumza.
Asante. Karibu sasa mheshimiwa.
Yanga oye!
Oye.
Yanga oye! Kwa majina ninaitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga. Manonga iko wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, ambapo mlitupa ridhaa nyinyi wanachama kuiongoza klabu yetu. Wakati wa uchaguzi wa rais na makamu wa rais, pia tulifanya uchaguzi wa kuchagua wajumbe watano wa kamati ya utendaji, ambapo nikiwepo mimi, tukiwa na kamishna Gerard Kihinga, tukiwa na bwana Yanga Makaga, tukiwa na bwana Alex Ngai, lakini tukiwa pia na Rogers Gumbo na Munir Saidi. Kwa pamoja tumeendelea kufanya kazi chini ya rais wetu wa klabu yetu pendwa ya Yanga, na kwa bahati nzuri na ya kipekee tumeweza kupata mafanikio ambayo tumeshirikiana sote, nyinyi pamoja na sisi, kuhakikisha kwamba furaha hii ya wananchi inaweza kupatikana. Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Yanga, kwanza tunawashukuru sana wanachama wa klabu ya Yanga kwa kuendelea kuiunga mkono timu yetu siku zote. Hongereni sana. Mafanikio haya ni mafanikio yenu. Bila nyinyi Yanga isingefika hapa ilikofika. Leo mmepata bahati wana Dodoma. Tumekuja kucheza mechi, tunacheza mechi tukiwa tayari mabingwa. Na ndio maana tupata bahati ya kupata chakula cha jioni pamoja na wachezaji wetu. Tuna wachezaji wetu hapa, kikosi chote ambacho kimepambana kwa msimu mzima wa kuanzia ligi kuu, Champions League, lakini pia hata kombe la FA. Champions League tumefika quarter final, ambayo ni mafanikio makubwa baada ya miaka 25, lakini pia ligi kuu tumechukua ubingwa na FA tarehe 2 tunaenda kumaliza kazi kule Zanzibar. Kwa hiyo kazi haijaisha, tunahitaji tushirikiane, tuwazeni.
Tunazitaka kule Zanzibar tukaimalize hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba tunachukua makombe haya makubwa mangapi? Mawili. Ndugu zangu wanachama, amedugusia kidogo hapa meneja, mkurugenzi wa masoko na matawi. Tujisajili, lakini pia tulipie ada zetu. Napenda kuwakumbusha ndugu zangu, msimu wa ligi umeisha na ada zenu zinaelekea mwisho. Tunapoanza msimu mpya wa ligi tarehe 1 mwezi wa 7, ligi itaanza mwezi wa 8, tunaanza msimu mpya wa kulipa ada upya. Kwa hiyo tuliolipia ada zetu zinaelekea mwishoni, lakini usipolipa ada utashindwa kulipa mishahara wachezaji, utashindwa kusajili wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tunawaombeni sana, lile jukumu la kulipa ada na kujisajili liwe endelevu, liwe Yanga oye! Lakini pia tunatambua watu mnataka Aziz Ki abaki, mnataka Diarra abaki, mnataka Job Dickson Job tubaki naye, Dickson Job na wengine na wengine. Hawa wote ni wanahitaji fedha kuwa maintain kwa maana ya mishahara yao, kuwa maintain kwa maana ya usajili wao ni fedha, na fedha tunazitegemea kutoka kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana Yanga makao makuu, mmenikumbusha enzi ya Bakuli, tulifanya harambee kubwa hapa Dodoma. Niwaombe tuendelee na uhamasishaji mkubwa, lakini tumefanya sisi kama tendaji kuteua. Sasa hivi tuna mkurugenzi wa masoko na matawi ndugu yetu Ibrahim Samuel, lakini tumeshuka chini kila mkoa, tumeteua waratibu wa mikoa kila mkoa ndani ya nchi yetu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kufuatilia kwa karibu ulipaji wa ada na usajili. Na leo tumemtangaza kwa mkoa wa Dodoma, mratibu wa mkoa wa Dodoma atakuwa ndugu yetu Elisha. Bwana Elisha huyu ndiye mratibu wa mkoa wa Dodoma, atafuatilia matawi yote ndani ya mkoa wetu kuanzia ulipaji wa ada, lakini pia kuongeza wanachama ili klabu yetu iwe na wanachama na wanachama wengi zaidi. Kwa hesabu ya leo nilikuwa napokea kutoka kwa mkurugenzi, tuna karibu ya wanachama Tanzania nzima 59,000. 59,000. Kwa muda sio mrefu tutakwenda kwenye 60,000 na 70 na kuendelea. Kwa nakushukuru sana, simamia zoezi, na bahati nzuri hapa matawi yote yako hapa. Lakini lingine ni waombe ndugu zangu, wachezaji wamechoka sana na viongozi wao pamoja na makocha, lile benchi la ufundi. Leo ratiba yetu ilikuwa ni fupi, tulipata kuruhusu kwa ajili ya shughuli hii, lakini baadaye wanahitaji kupumzika, na asubuhi kesho wanatakiwa kuingia bungeni kwa ajili ya kupata utambulisho na pongezi, na baadaye kurudi Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya fainali ya tarehe 2. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwaombea dua, kazi yao hawajaimaliza, wamefikia karibu nusu ya kazi yote. Tukimaliza ya Zanzibar tutakuwa tumekamilisha kazi nzima. Binafsi tunawapongezeni sana wachezaji wote, hongereni kwa kazi kubwa mlioifanya kwa niaba ya wanachama. Lakini tunawapongeza benchi lote la ufundi likiongozwa na Mr. GAMONDI, mwalimu wetu, na wewe pia hongera kwa kumaintain ubingwa wa klabu yetu. Pigeni makofi kocha wetu. Sasa tumepewa kazi ya kukata keki. Kwa niaba ya klabu ya Yanga tunawashukuru sana kwa kuandaa keki, lakini tunawashukuru kwa zawadi ambazo mmempatia rais wetu Engineer Hersi Said kwa maana ya picha, lakini pia pamoja na ile nyingine ambayo tumemkabidhi mkurugenzi wa masoko. Tunasema tunawashukuru sana. Huu wote unaonyesha ni umoja na mshikamano wa wanachama na viongozi wao. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana mkono, tuendelee kusapotiana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hayo machache ninasema asanteni sana kwa kutukaribisha. Asante.